Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, tupo maeneo yale yale, haya ni maeneo ya Kijichi. Hapa leo tunapiga stori moja mbili tatu, tunaangazia mchezo mzima wa pulu kadri unavyoenda na ukuaji wake. Mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi?
Safi. Mmekuwa mnalisongesha jahazi la pulu kupitia vipaji kuinua kutoka mtaani mpaka kufika taifa. Inawia changamoto kiasi gani kuvitafuta vipaji mpaka kuvipata?
Kwa jina naitwa Salum Kali. Ni kwa kweli ni mdau wa pool na ni kiongozi vile vile wa Skylight Pool Club. Kwa kweli vipaji vipo, umeona, na watu wanafikiria pool table ni mchezo wa kihuni, lakini pool table sio mchezo wa nini? Wa kihuni, ni kipaji na vipaji vipo, ila kuvipata vipaji ndo inakuwa tabu. Umeona? Kwa sababu pool table hazipo. Yaani zipo kwenye mabaa tu, umeona? Na sehemu ambazo sio smart, lakini sisi tunajaribu kuweka sehemu nzuri kwa ajili ya watu wacheze pool table.
Hauoni kwamba kuwepo kwa sehemu kama baa ndo inawia vigumu hata wazazi kuwashawishi watoto wao kushiriki kwenye hii michezo ya pool table, japokuwa inaingiza pesa nyingi?
Ni kweli, lakini ndiyo maana sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kufanya pool table iwe inachezwa kila mahali. Umeona? Yaani hilo ndio jukumu letu tulilonalo sasa hivi. Na ndio maana unaona hapa kidogo tumeanzisha kuna pool table za kutosha. Ukuti maeneo ya huku Temeke, Mbagala hakuna hivi. Umeona? Kwa hiyo ni sisi ndo tumeamua kuanzisha hii kitu hapa.
Kumekuwa tukija kwenye football kwa mfano, kuna ligi zinaendelea kwa mzunguko, watu wanakutana. Ukienda kwenye basketball unakuta hivyo hivyo, kuna basketball ambayo huaga inachezwa pale indoor. So kwa upande wenu nyinyi kama pool table mnachukua jukumu gani sasa? Mnafanya fanya vipi kuendesha ligi zenu?
Kwa kweli na sasa hivi umeona, unajua changamoto ya hii ligi ya pool table ni hizi zenyewe pool table viwanja. Kwa hiyo unaona kama hivi sasa hivi tumeweka viwanja vya kutosha, meza za kutosha, na unaona tunafanya mashindano. Umeona? Kwa hiyo hizi tournament ndo zinatufanya sisi tuweze kufanya nini? Huu mchezo uweze kwenda na mbele na mbele, na utakwenda zaidi.
Wazazi wengi wamekuwa hawaiamini pool table, na kama wazazi hawaiamini pool table, kama nyinyi ambao watu ambao mko ndani ya pool table, mnawaambiaje sasa wazazi kuhusu kuamini pool table sio mchezo wa kihuni na kuwasaidia vijana ili kushiriki kwenye pool table watambue kwamba kuna fursa nyingine ya kimaisha?
Kwa kweli ndio hasa lengo letu kubwa ni hivyo, kwa sababu unaona kama kweli wazazi wengi wanajua pool table ni mchezo wa kihuni, lakini sisi tunataka kuutoa huo mchezo uone kwa wazazi wasiuone ule mchezo kama ni wa kihuni. Ni mchezo ambao unaingiza pesa. Kwa mfano ninavyokuambia, kuna mashindano ya dunia, mtu kapata dola 170,000 mshindi. Dola 170,000, wewe piga hesabu ni kiasi gani, na inakwenda kwa mtu huyu mmoja ambaye ni bingwa. Kwa hiyo unaona kila ni fursa kwa kweli, na mimi natoa rai kwa wazazi wasiwabane sana. Kama unaona mtoto ana kipaji anaweza, hakuna shida, anawasiliana na sisi uongozi, tunaweza tukajua jinsi gani tunamsaidia.
Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kupenda michezo. Kitu kinapofanyika vizuri na wao huwa wanahitaji hapo hapo kuonesha ule uwezo wao. So tunatamani kuona pool ikichezwa kila sehemu.
Hiyo ndio lengo letu, hasa lengo letu uongozi wa sasa hivi wa pool table. Yani hilo ndio lengo, tunataka kila sehemu pool table ichezwe, kwa sababu pool table sio mchezo wa kihuni, umeona? Kwa hiyo tunataka pool table ichezwe na kila mtu, hasa huwezi nani mtoto mdogo sana, lakini ukiona kipaji lazima ukiendeleze.
Watanzania wamekuwa wakilalamika kusema kwamba pool table ni mchezo ambao unaendana na kamari. Unawaambiaje kuhusu hili kuondoa dhana hiyo?
Kwa kweli pool table sio mchezo wa kamari, ila watu wengine ndo wanaufanya uonekane mchezo wa kamari. Umeona? Kwa sababu kama hivi juzi kuna mashindano Kenya. Kuna Mtanzania anaitwa Innocent Sami.
Kawa mshindi wa pili jana. Umeona? Na anarudi ana kitita chake anapata. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana kwa kweli.
Yeah. So sasa tunawaambiaje viongozi wetu wa juu, maana sisi ni wa chini, viongozi wetu wa juu kuhimiza, kuishirikisha serikali kuingia mpaka mashuleni kuhamasisha mchezo huu uwe unachezwa?
Inawezekana kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Ni kama vile football, basket, umeona, riadha. Inawezekana ukafanyika kwa sababu ni mchezo kama mchezo mwingine. Kwa hiyo tunaomba serikali ijaribu na yenyewe kuangalia katika mchezo wetu wa pool table kwa sababu sio mchezo wa kihuni. Kwa hiyo tunaomba watusaidie ili kama kuna kitu chochote tutakuwa tunahitaji basi waweze kutusapoti.
Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji, unaambiwa huu sio mchezo wa kihuni, ni mchezo ambao unaingiza pesa. Angalieni vijana, kuna fursa nyingine huku kwenye pool table. Bwana, shukrani kaka.
Asante, asante.
Asante sana.